Upande wa Simba yuko Robertnho, au upande wa Yanga Profesa Nabi. Yupi kocha wako bora?
Kwanza ukizungumzia makocha, Robertnho ni mhamasishaji, sio kocha, umeelewa? Sababu vitu anavyovifanya ndio vitu ambavyo navifanya mimi nikihamasisha mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo Robertnho ni mhamasishaji. Kwa hiyo Simba itafute kocha mzuri, Robertnho abaki kama sehemu ya hamasa, umeelewa? Ikiwezekana wafanye kuswap au kuswitch kwamba Mgunda awe kocha mkuu, Robertnho awe msaidizi na mhamasishaji. Umeelewa? Lakini ukiniambia swala kwamba la kocha gani aweze kupewa tuzo, Yanga anakwenda kuchukua tuzo zote. Kama bodi ya ligi na TFF wataandaa tuzo kwa msimu huu, na naamini wataandaa, basi Yanga hakuna tuzo ambayo tutaiacha. Kwa sababu so far tunaongoza almost kwenye kila kitu. Labda tuzo za umaskini ndio tunaweza tusipate, lakini zilizobaki zote ni za kwetu. Mechi 10, umeelewa? Kwa sasa hii inaashiria kwamba lazima wenzetu wafanye maboresho. Na hii moja kwa moja lazima tuende straight. Unajua unapoamua kumshauri mtu, mshauri kilichokuwa bora ili aweze kufanya mabadiliko mazuri ili aweze kuleta ushindani. Wachezaji wao kwanza hawana hari, wamepoteza ile kama mgonjwa ambaye amekosa appetite ya kula. Umeelewa? Wanatakiwa waache wachezaji wengi sana. Unakuta mchezaji kama Chama mfano ni mchezaji anayestahiki kuachwa kwa msimu unaofuata kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimtazama anacheza entertainment football. Kwa dunia ya sasa mchezaji anayecheza entertainment football hapewi nafasi kwa sababu muda mwingi atakuwa anaupoteza. Umeelewa? Cheza direct football, cheza objective football. Unaona wakina Aucho, wakina Mayele, unaona wakina Aziz Ki jinsi wanavyocheza. Ni objective football, anacheza kwa niaba ya kupata timu aipe matokeo. Lakini sasa Chama ule mpira wa jukwani ndio unaomharibu. Kwa hiyo aachane naye. Na umri nao ushamtupa. Jue Chama akacheza sana muda mrefu. Shughuli yake imeisha. Mchezaji kama akina Boko, akina Mzamiru, akina Onyango ni wachezaji ambao kwa 2023-24 sio wa kwenda nao. Sisi unaona hapo tunahitaji maboresho sehemu ndogo tu ili tuweze kuchukua ubingwa sasa wa klabu bingwa, sio shirikisho. Huu wetu unakuwa kama baiskeli, huu ubingwa ndani.
Kama umezoea sasa.
Tushauzoea, tunajua tufanye nini tuweze kupata ubingwa. Mayele peke yake akiwepo ni ubingwa tosha. Sasa tunataka tuende kimataifa kwa maana ya klabu bingwa. Shirikisho tumeshajua password zake. Naenda kutafuta password za klabu bingwa. Na tukifika robo utaratibu wetu ni ule ule. Lazima tufike mbali zaidi.
Neno moja kwa Profesa Nabi.
Nabi always. Unaposema profesa maana yake kwa wanaosoma vyuo wanaelewa. Profesa ni mkufunzi ambaye anawasaidia wanazuoni kuwapa wanasema universal knowledge. Kwa hiyo Nabi yeye kazi yake anawafundisha makocha wengine namna ya kucheza ligi ya ndani, namna ya kushinda kipindi cha pili, namna ya kushinda kipindi cha kwanza, namna ya kucheza michuano ya kimataifa, namna ya kucheza home na namna ya kucheza away. Kwa hiyo Nabi ametoa elimu hiyo na Watanzania wameanza kujua mpira. Kwa hiyo tulipomuita profesa hatujakosea, na kwenye elimu uprofesa ndio cheo cha mwisho. Umeelewa? Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuamini kwamba yeye ana nafasi ya kuisaidia klabu kupata ubingwa, kwa sababu unaona mchezaji mtu kama Mayele amecontribute a lot kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa, lakini eneo la ulinzi pia limetusaidia kwa kiasi kikubwa, tumeweza kupata matokeo kwa sababu tumefungwa goli lakini hazijatuathiri sana. Unakuta Yanga inafungwa goli lakini mwisho wa siku mechi inakuwa inaisha Yanga akiwa anaongoza. Kwa hiyo nawasifia wachezaji kwa maana ya quality, lakini usisahau kwamba Yanga tumefanya maboresho na mabadiliko kwenye eneo la utawala. Zamani tulikuwa tunaongozwa na mwenyekiti, sasa hivi tunaongozwa na rais ambaye ana maono makubwa kuhakikisha kwamba kitu gani yeye anakiona, Yanga gani anaitaka, mchezaji gani anayemtaka ili aweze kutupa matokeo. Leo ameleta wachezaji wazuri wanatupa matokeo. Kwa hiyo ukiniuliza ni vitu gani vimepelekea kutupa mafanikio haya, nitakwambia ni wachezaji, mwalimu, uongozi na sisi wanachama na mashabiki kwenye kushikamana zaidi. Lakini msisahau kwamba Yanga ni timu ambayo ina uwezo wa kushinda vipindi vyote, lakini kwa sasa hivi tunamwona Nabi ni kocha ambaye maamuzi makubwa ya mabadiliko ya mchezo huwa anayafanya kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ana mfumo wa power play ambao unamwachia mpinzani yeye achezee mpira kwa muda mrefu. Inapofika kipindi cha pili ndio ana apply ile booster ya utatoa utoi, ndio maana anapata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ubora wa kikosi, ubora wa mwalimu, vibe tuliokuwa nao ndio limepelekea sisi. Ndio maana walikuwa wanacheza kwa tahadhari, walikuwa wanacheza kwa kumwangalia. Tumetoa elimu kwamba Siku zote unapofanya jambo alafu ukakosa mafanikio, lazima ujifanyie tathmini na kujua hapo ulikosea ili uweze walau kujirekebisha. Sisi tuliwahi kukosea, lakini mwisho wa siku tukajirekebisha. Leo tumepata furaha huu mwaka wetu wa pili mfululizo. Manake na wenzetu sasa wasistaki hapo walipo, kwa sababu wao wamekuwa kama wale Emoro, kwamba kuna sehemu akifika hawawezi tena kukua. Sasa wao wanatakiwa wabadilike wanapofanya makosa yanapowagharimu, wanatakiwa wabadilike, wafanye maboresho ya timu yao ili waweze kuwa washindani sahihi, kwa sababu sina wenzetu huko Uingereza unaona unashindwa kutathmini nani anaweza akawa bingwa kwa haraka haraka. Kwa hiyo nataka ligi ya hivyo. Sasa hii tuwe na mshindani sahihi, manake tunaamini huyu mwenzetu naye ana muscles ya kuweza kutufanyaje kushindana na sisi, walau kutusubirisha kidogo tusipate ubingwa kwa haraka. Lakini kama utaendelea hivi leo tunapoelekea sasa zitaanza kuongezeka. Mara utasikia mechi 5, mara utasikia mechi haikuwa tough kama ambavyo nyinyi mnafikiria, isipokuwa ligi inapofika kwenye hatua kama hizi ambazo ni crucial, timu inahitaji matokeo, lakini vile vile ina michezo ya kimataifa. Always lazima iwe na saikolojia ya mchezo ambao ni mkubwa zaidi. Ligi tulikuwa tuna michezo mitatu imebaki. Umecheza leo imebaki miwili. Lakini kumbuka kwamba mchezo wa kimataifa ule ni mmoja, unaweza ukapigwa kule ikakuletea shida. Kwa hiyo wachezaji kisaikolojia, kimwili walikuwa hapa, lakini kisaikolojia kwa asilimia kubwa walikuwa akili yao.